Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazazi jijini Dar es Salaam wameeleza kuwa wanafunzi wa shule mbalimbali wamekuwa na utovu wa nidhamu unaoshuhudiwa kwa kiwango cha juu, hali inayozusha wasiwasi miongoni mwa wazazi na walimu. Wakati baadhi ya wazazi wakisisitiza kuwa chanzo cha tatizo hilo ni malezi mabovu kutoka nyumbani, wengine wanasema kwamba baadhi ya wanafunzi huja shuleni wakiwa na maadili mazuri, lakini hubadilika wakiwa shuleni.
Yaani mtoto tunamtengeneza kama yai kwamba hakosei, hata kama akikosea, namna tunavyomkanya ama kumuonya sio vile ambavyo tulikuwa tunaonywa sisi wakati wetu, na hasa tuliozaliwa vijijini. Ilikuwa ukifanya ukikengeuka unaonywa papo kwa papo, na unaonywa kwa fimbo. Ukichapwa ina maana akili inakuingia kwamba kumbe hichi nilichokifanya ni tofauti na nini, ni tofauti ama ni kinyume na taratibu na desturi zetu.
Mambo ya ajabu yale watoto wanayafanya kutokana na ujinga wa mtoto mwenyewe, kwa sababu watoto wanalelewa vizuri na wazazi wao, ila sasa wanadanganyika kule shuleni, kwa sababu kuna vizazi vya wajinga na kuna vizazi vya waendelevu, lakini wote sasa wanakutanika pamoja, akili ndio zinabadilika watoto wetu.
Ukiangalia katika familia zetu za sasa hivi, baina ya mtoto wa kike na wa kiume, kumwangalia mtoto wa kiume hata mavazi anavalishwa mavazi mazuri ya stara, lakini mtoto wa kike anavalishwa mavazi ya nchi zingine, yaani ambao hayastiri mwili wake. Unakuta mtoto mgongo upo wazi, kifua kipo wazi, magoti, mapaja. Ni mtoto mdogo na umri anakuwa na maadili yale yani. Kwa hiyo uwezo unaelewa kwamba ataenda shuleni atajifunza maadili mema, na wakati nyumbani kwao mama yake ndo amemfundisha maadili yale, itakuwa ni uongo.
Tuendelee na Kurasa. Msongo wa mawazo pamoja na mtindo wa maisha kwa wananchi waishio maeneo ya mijini katika mkoa wa Geita umetajwa kuwa sababu ya watu wenye magonjwa ya kisukari na presha kuongezeka. Akizungumza wakati wa kliniki ya magonjwa yasiyoambukiza, Dr. Bashiru Mkamba kutoka Chama cha Ugonjwa wa Kisukari Tanzania amesema kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2022, watu 26 kati ya 100 waligundulika kuwa na ugonjwa wa kisukari pamoja na shinikizo la damu.
Katika kila watu 100 kama 25 au 26 wana ugonjwa wa blood pressure ni ongezeko kubwa. Kwa hiyo tunaona tuanzie katika ngazi ya kaya, wahamasishane watu wenyewe kwa kutambua mambo muhimu ya kuchukua na hatua za kuchukua. Huenda tukapunguza kutokea kwa vidokezo hivi hatari au viashiria hivi na hatimaye kupunguza ukubwa wa magonjwa haya.
Nimelazimika kuja kupima kutokana na magonjwa ambayo, kupima magonjwa ambayo si ya kuambukiza kutokana na hali ambayo najisikia. Baada ya vipimo nimegundua kwamba nina presha, lakini pia sukari ipo katika kiwango ambacho sio kizuri sana. Kwa hiyo nimeshauriwa nifanye mazoezi, nipunguze vyakula vya wanga na niendelee kuhudhuria hospitali kupata matibabu.
Tunabakia kulalamikia madaktari na serikali, kumbe sisi wenyewe ndo wazembe. Kwanza tunakula vyakula ambavyo sio rasmi. Mtu hufanyi kazi ngumu, unakula kilo 2, unakula kilo 2 za vyakula. Mtu unafanya kazi ngumu, unakula chapati moja. Unaona? Mtu unakula embe unaweka chumvi, unakula tango unalimenya unaweka chumvi. Unaona, unakunywa soda 5 kwa siku, ufanye mazoezi. Sasa matokeo yake haya watu, ndio maana naona mkusanyiko wa watu wengi katika eneo hili walipo wataalamu wa afya, kwa sababu wengi hawana uhakika na afya zao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa Dar es Salaam wanakutana changamoto zisizokwisha licha ya ahadi kutoka kwa wenye viti waliopita, huku hali ya usafi ikikabiliwa na matatizo ya upatikanaji wa maji safi na salama. Katika maeneo mengi wananchi wanakosa huduma muhimu za maji, huku wengine wakieleza kukata tamaa na viongozi wao ambao waliahidi kuboresha maisha yao, lakini wameonekana kutotekeleza ahadi hizo.
Kuna vitu vingi tulivyoviona, ndio maana hata mimi pia ikanipa msukumo kwenda kugombania. Kuna mambo mengi ya mtaani ambayo hayajafanywa na pia tuliahidiwa kwamba yatafanywa. Kwa hiyo kuna uzembe mwingi sana ambao unaendelea hasa katika mitaa mingi, ila katika mtaa wetu tumeona hivi ni vitu vya muhimu sana, ndio maana mimi mwenyewe ikanisukuma kwenda kugombea.
Viongozi wengi wa Kitanzania hasa wa hizi ngazi za chini chini kupanda juu kidogo, wanakuwa wanaahidi vitu vingi kwa manufaa yao binafsi. Maana yake wengi wanaangalia kwanza Wanajiangalia wao kama wao.
Viongozi si watekelezaji, wanaishia wenyewe, lakini kwa ahadi nzuri ni sawa tu, kwa maneno mazuri kama unavyoona unamfariji mtoto kwamba bwana, wewe usijali utakula basi hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku akaendelea kulia mtoto, alafu hujampa hiyo kitu unachomwahidi.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.